Uchafuzi wa mito iliyoko kwenye kaunti ya Nairobi ikiwemo mto Nairobi, Ngong, Mathare na Mbagathi imekuwa ni kero na tishio kubwa kwa mazingira na haswa katika kipindi cha mvua. Mamlaka ya rasilimali ya maji kwa ushirikiano na mamlaka ya usafi wa mazingira NEMA na wadau mbalimbali ikianzisha zoezi la kusafisha mto Nairobi ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
One of the model we'll also adopt is to divide the river into sections. There'll be section we'll be calling, there is the Michuki Park, which is already there, which will make sure that we polish it to meet the required standard. We'll be having public park, we'll be having student park, we'll be having family park, and also we'll be having park for the youth. So that each of those individuals will also have responsibility to maintain and manage their park. So
Zoezi hilo linalenga pia kutoa hamasisho kwa wakaazi jinsi ya kuhifadhi mto na kutupa taka ili kuhifadhi mazingira na kuzuia maafa wakati wa kipindi cha mvua ya El Nino.
We have almost over around 30, 35 kilometers over and over 10,000 if you add both trees were also planted, and it will continue because this is an exercise which that we need to involve now the community. People have to work together.
Wakati huo huo, mamlaka ya maji imezindua mpango wa utekelezwaji wa usafi wa mito ya kaunti ya Nairobi katika eneo la Dagoretti Kaskazini. Mwakilishi wa akina mama kaunti ya Nairobi akihimiza wakaazi kukumbatia kuchakata plastiki kupitia mbinu za kisasa.
Kila mmoja wetu anatendeza takataka yake. Ukinunua mkate, ukinunua maziwa, ukinunua unga, uko na takataka. Ukinunua soda, ukinunua maji, ukinunua peremende, uko na takataka. Na hiyo takataka lazima tujali pale inaenda. Na ninajua watu wananiambianga, mama, sasa tuwezi kuacha takataka kwa boma. Kama hakuna mtu anakuja kuichukua, tutafanya nini nayo? Kuna wale ambao wameona takataka ni pesa. Ha? Lakini takataka si pesa kama haijakuwa separated. Lazima uweke chupa pandi, uweke chuma pandi, uweke plastic pandi, uweke ile chakula ya jikoni, ha? Ile kama unatoa ngozi ya viazi unaweka pandi, hiyo pia inaweza kuwa bolea. So lazima tuwafunze una environment team ya Nairobi County na all the partners vile tutakuwa tukiseparate hizo takataka.
Aidha, wakazi wa Nairobi wamepewa changamoto ya kuzingatia usafi wa mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ile goal ambayo tuko nayo ni kwanza maji itembee. Na maji kutembea lazima takataka ambayo iko hapo ndani, ambayo inatoka mbali sana na inakuja hapa, na sisi tunaongeza, inaenda pahali ingine, wanaongeza, inaenda pahali ingine, alafu inafika pahali inasakama. Na wajua saa ile inasakama, ile maji ya mvua ambayo inakuja, tunasema El Nino inakuja. Hiyo maji ikikuja, hiyo mto itafura na tutakuwa na shida.
Three wheelbarrows tunataka hapa wewe.
Faith Ndeto, Undugu TV.